Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, amina. Mpendwa katika Kristo, tunaingia sasa katika kipindi cha siku 40, kipindi cha Kwaresma. Ni kipindi ambacho sote kama Wakristo tunaalikwa kujiandaa na sherehe za ufufuko Bwana wetu Yesu Kristo, ambacho ni kilele na maana au msingi wa imani yetu ya Kikristo, yaani mateso, kifo na ufufuko wake Bwana wetu Yesu Kristo. Kutokana na ukubwa wa siku hii au ya sherehe hiyo, ndiyo maana kanisa linatenga siku 40 za kutubu, siku 40 za kujitakasa, siku 40 za kujiweka tayari ili kuweza kuupokea huo utukufu wa ufufuko wa mwana wa Mungu, yaani Bwana wetu Yesu Kristo. Siku hizi za Kwaresma huanzwa na siku ya Jumatano ya Majivu. Siku hii ya Jumatano ya Majivu, Wakristo hujongea katika ibada kadiri ya ratiba mbalimbali katika sehemu mbalimbali za ibada na kupakwa majivu katika paji la uso. Mara nyingi tunajiuliza ni kwa nini tunajipaka majivu, maana yake ni nini? Na hata wakati mwingine huwa tunatetemeshwa hapa na pale na kuanza kuulizwa pengine msingi wake kibibilia uko wapi. Lakini pengine ni vema tudokeze kidogo kwa nini tunapaka majivu. Katika Biblia Takatifu, katika Agano la Kale, tunaona maeneo kadhaa ambayo wana wa Israeli walipokuwa wanaonyesha toba yao kwa Mwenyezi Mungu, walifanya matendo fulani fulani kuashiria ile hali yao ya toba, kuashiria ule udhaifu wa ndani waliokuwa nao. Tunaposoma katika kitabu cha Nabii Yona sura ya 3 aya ya 6, baada ya mahubiri ya Nabii Yona na watu wa Ninawi kuanza kufanya toba, tunaona hata mfalme au kiongozi wa Ninawi tunaambiwa alivaa magunia na alijitupa katika majivu. Tendo hili la kujiweka katika majivu na kuvaa magunia na kufunga kula na kadhalika na kadhalika, yalikuwa ni matendo ambayo yanaonyesha ule uchungu waliokuwa nao ndani, ile hali ya toba, ile hali ya udhaifu, ile kukubali kwamba si kitu mbele ya Mwenyezi Mungu, na hivyo kujiweka tayari ili Mwenyezi Mungu aweze kutakasa, aweze kuosha, aweze kufanya upya, aweze kuanzisha tena. Na ndiyo maana ya majivu. Kiumbe hiki cha majivu wenyewe tunavyokifahamu kinaashiria kitu kilichoungua. Hata majivu tunayopakwa wakati wa Jumatano Majivu ni majivu ambayo yanatokana na matawi ambayo yalitumika katika mwaka uliopita kwa wakati wa Dominika ya Matawi, na hivyo yanachomwa moto. Maana yakishachomwa moto, kama tunavyofahamu majivu ni kwamba ni ishara ya kwamba kile kitu kimekwisha, ni kidhaifu, hakina thamani tena mbele ya watu. Na hivyo kwa ishara hiyo na sisi tunajiweka mbele ya Mwenyezi Mungu na tunawaambia watu wengine kwamba hatuna thamani kutokana na hali yetu hiyo, kutokana na kuanguka kwetu huko, tunajiona kwamba hatufai tena kusimama mbele ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo ni ishara ambayo inatuingiza katika kipindi hiko cha siku 40. Na ni siku 40 ambazo kimsingi tunaalikwa kufanya matendo kadhaa. Tendo la ujumla ni toba. Toba hiyo inatupeleka katika kujitakasa, katika kujifanya tena kuwa wapya mbele ya Mwenyezi Mungu na kuweza kuanzisha uhusiano mpya na Mwenyezi Mungu na wenzetu, yaani ndugu zetu. Lakini pamoja na tendo hilo la toba, yapo matendo mengine ambayo yanahimizwa.
Nayo ni kufunga, kusali na matendo ya huruma. Tunaalikwa kufunga chakula. Tukianza na hilo tendo la kufunga, tunaweza kujiuliza tunafunga nini? Tendo la kufunga linaonekana au linaeleweka zaidi katika kufunga chakula. Mmoja anaweza kaamua kufunga pengine kujikatalia mlo mmoja kwa siku au milo miwili kadiri ya mtu anavyoweza. Wakati mwingine mmoja anaweza kawa anashindwa kufunga labda sababu za kiafya, au mwingine hawezi kustahimili kukaa muda mrefu bila kula, basi kupunguza kile kiasi cha chakula. Lakini wataalamu wa mambo ya kiroho wanajaribu kutuambia zaidi au kutuelezea, kufafanua zaidi huu mfungo katika maana hii kwamba mmoja anaweza akafunga kuangalia quality ya chakula, yani kiwango, ile hadhi ya chakula. Labda kama unakula vyakula vina madikodiko hivi, basi unakula vyakula vya kawaida tu, labda mchemsho tu, unaita chukuchuku, chemsha mchicha tu, mradi kwamba tumboni kuwe na kitu, lakini basi haufurahii sana kile chakula. Au unaweza ukafunga vile vile kwa quantity, yani kiasi unapunguza. Kama uko unakula pengine chapati mbili kwa asubuhi, basi unasema nitakula chapati moja na kadhalika na kadhalika. Lakini kufunga huku hakuishii tu kufunga kujitesa katika kujinyima kwa chakula, inataka kutupeleka kwenda ndani zaidi katika maana ya kiroho, maana yake kufunga vile vilema vya dhambi. Na ndio maana kipindi hiki watu huwa tunahimizwa sana kuangalia, je, ni nini kinanisumbua katika maisha yangu? Ni mazingira gani ambayo yananiingiza katika hali ya dhambi? Hivyo unajifunga na mambo hayo. Unaweza kukuta mtu labda pengine akinywa pombe anashindwa kujitawala, anaingia katika mambo ya dhambi. Basi kipindi hiki anaambiwa afunge, asitumie pombe ili aweze kujitawala vilema vyake, kujitawala katika vishawishi anavyokutana navyo. Kila mmoja kwa nafasi yake lazima aangalie. Hivyo kufunga huku kwa kujinyima chakula kunatupelekea zaidi katika maana ya kiroho kuangalia namna ya kuweza kufunga vilema vyetu. Jambo la pili ndilo la kusali. Ni kipindi ambacho tunaalikwa kusali sana. Sala kama tunavyoelewa maana yake ni mawasiliano, muunganiko na Mungu. Majira ya Kwaresma ni majira ambayo tunaalikwa kuwa karibu sana na Mungu, kuongea naye, kumuomba msamaha, kumshukuru, kuomba nguvu yake, yani neema zake. Ni kipindi ambacho tunapaswa kuwa naye karibu sana, kujenga mazingira ya kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala. Hivyo ni mwaliko ambao tunaupata, na kama tunavyosoma katika Injili Jumatano Majivu, tusisali kwa kupayuka payuka tu, tusali ndani ya Roho. Tufungue mioyo yetu, tumpe nafasi Mwenyezi Mungu aweze kuzungumza nasi, aweze kutuambia kitu cha kufanya ili kuweza kuimarisha maisha yetu, kuweza kuimarisha roho zetu kuelekea utakatifu. Na tendo la tatu ndio hilo tendo la matendo ya huruma. Baada ya kufunga, baada ya kuunganika na Mwenyezi Mungu, unaalikwa sasa kujifunua, kuweza kuwaangalia ndugu zako walio pembeni, walio wahitaji, wanaohitaji huduma yako, wanaohitaji huruma yako. Kwa maneno mengine, muunganiko wako wewe na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala, toba yako na unavyotakaswa, unapaswa ujigeuze sasa na wewe uweze kuwa chombo cha kuonesha huruma na upendo wa Mungu kwa wahitaji, kwa wale walio pembeni ambao wanahitaji kupata msaada wako. Na tendo la kwanza ambalo watu wengi walione mara nyingi katika matendo ya huruma ni kumsaidia mwenzako kuelekea wokovu, kumshika mwenzako anayeanguka kwenda katika wokovu. Sasa mara nyingi waamini na watu wanavyobeba matendo ya huruma wanafikiria kwenda kwa yatima, Kwenda si kwa wajane na kadhalika, lakini wako wengine ambao wanatuzunguka ambao ni wadhambi, ambao pengine hawana nafasi ya kuweza kuona sura ya Mwenyezi Mungu, kuweza kuelewa wokovu wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ni kipindi ambacho vile vile tunapaswa kuwaangalia wale wengine ambao wanahangaika, wale wengine ambao pengine hawajarudi kwa Mwenyezi Mungu, na kuwashika na kuwarudisha katika nyumba ya Mungu, kuwarudisha katika familia ya wana wa Mungu. Na utawarudisha si kwa kuwashika mkono au kwa maneno matupu tu, ni kwa matendo, kwa maisha yaliyo mema, kwa maisha yaliyojaa bashasha na kila aina ya furaha ya Kikristo. Hivyo kwa mwaka huu niwaalike watu waangalie hilo la kuwaangalia na kuweza kuwasaidia wenzetu wanaoteseka kiroho huko pembeni na kuwarudisha katika nyumba ya Mungu. Na vivyo tusiwasahau wale wengine walio wahitaji, walio katika mahitaji ya kimwili, walio katika mahitaji ya kiroho, ili sote tuweze kushikana mkono na kuingia katika furaha za Pasaka. Hivyo niwaalike ndugu zangu waamini, tuingie katika kipindi hiki tukijiandaa vizuri kabisa. Kinaanza siku ya kesho, Jumatano ya Majivu, tarehe hiyo ya 26 mwezi huu wa pili, na tutaenda pamoja mpaka tutakapoingia katika sherehe za Pasaka, yaani tarehe 12 mwezi wa 4 mwaka huu wa 2020. Na watakieni mfungo mwema wa Kwaresma, na watakieni maandalizi mema ya sherehe hizi za Pasaka, na Mungu awe pamoja nanyi. Lakini hata sasa, asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote. Rarueni mioyo yenu na wala si mavazi yenu. Tumsifu Yesu Kristo.